Ajali ya meli ya Titanic iliyotokea mwaka 1912 inaaminika kuwa ndio ajali mbaya na ya kihistoria zaidi katika usafiri wa maji. Kwa namna ilivyokuwa, hakuna aliyewaza kuwa meli hiyo ingeleta majanga makubwa kama yale. Ilikuwa meli kubwa zaidi katika wakati wake, nzuri, ya kifahari na iliyodhaniwa kuwa salama zaidi, lakini bado ikazama na kuchukua maisha ya watu wengi. Tukio hilo lilichukuliwa kama funzo katika masuala ya meli. Hakuna aliyedhani kuwa miaka 100 baada ya tukio la Titanic kungetokea tukio linalofanana na hilo. Waliowaza hivyo walikosea, kwani mwaka 2012 meli kubwa ya kifahari zaidi ya hata Titanic inapata ajali na kusababisha hasara kubwa ikiwemo vifo vya watu. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Michango mbalimbali ya harusi ya Justin Shedi inazidi kupokelewa kupitia namba inayoonekana kwenye skrini yako. Hivyo kama utaguswa kwa namna moja au nyingine, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba ya simu unaiona hivi sasa kwenye skrini yako. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Meli hii kubwa iliitwa Costa Concordia. Ilikuwa ikimilikiwa na kampuni ya Costa, kampuni iliyozaliwa miaka 1800 huko Uingereza, na baadaye mwaka 2000 ikanunuliwa na kampuni kubwa ya masuala ya usafirishaji wa majini iitwayo Carnival. Baada ya kampuni ya Carnival kununua kampuni ya Costa, wakatengeneza meli kadhaa za kifahari ambazo zilifanya vizuri sana katika biashara ya usafirishaji wa abiria majini. Mwaka 2004 Costa wakaagiza kutengenezewa meli mpya ya viwango vya juu, na mwaka 2006 mwezi Juni meli hiyo ikakamilika na wakalipia kitita cha dola za Kimarekani milioni 570 ambayo ni makadirio ya trilioni 1.3 za Kitanzania. Ilikuwa ni meli yenye viwango vya kushangaza sana, na ninaposema viwango vya kushangaza ninamaanisha, wacha nikueleze kwa kina. Meli hii ilikuwa na deck au tuseme floor 13, ni sawa na jengo la ghorofa 13. Ilikuwa na spa mbili kubwa ambazo zilikuwa na swimming pool nne za kuoga. Ilikuwa na migahawa mitano mikubwa na baa 13. Ilikuwa na ukumbi mkubwa wa maonyesho. Meli hii ilikuwa na vyumba vya kulala wageni 1502 pamoja na vyumba vya kulala crew na watu mbalimbali wanaohusika na meli hiyo 601. Kifupi, ilikuwa na uwezo wa kubeba watu 4000. Kulikuwa na disco, uwanja wa basketball, ukumbi wa kuangalizia filamu, bila kusahau sehemu rasmi ya kucheza watoto iliyojaa video games. Na kwa wale waliokuwa wakitaka kuperuzi mtandaoni, meli hii ilikuwa na internet cafe. Kifupi, kampuni ya Carnival kupitia Costa walijimaliza katika kutengeneza meli hii. Walitaka iwe alama ya burudani, starehe na ufahari, na ndivyo ilivyokuwa. Lakini miaka 6 baada ya meli hii kuanza safari, historia inabadilika kabisa. Siku ya tarehe 11 Juni mwaka 2012, meli ya Costa Concordia ilianza safari yake ya siku 7 ikiwa na malengo ya kupita vituo mbalimbali, kuwazungusha abiria wake wa kifahari na mwisho kurudi walipotokea. Safari yao ilianza katika eneo la Cagliari, Italy, na baadaye siku ya tarehe 13 ikafika eneo la Civitavecchia ambapo walikaa kidogo na majira ya jioni wakaendelea na safari yao kuelekea kituo kinachofuata ambacho ni Savona. Katika ruti yao official walitakiwa wapite katikati ya maji yanayotenganisha kisiwa cha Giglio na Italy bara, lakini wakaamua wachepuke kidogo, wasogee karibu kabisa na kisiwa cha Giglio ili kufanya kitu kinachofahamika kama sail by salute. Ni kama kuwapa heshima fulani watu wengine walio katika meli zilizotia nanga katika eneo hilo na kuwapa abiria nafasi ya kukiona kwa uzuri kisiwa hicho. Hili halikuwa jambo jipya, kwani meli hii imeshawahi kufanya hivyo mara kadhaa. Tangu kutengenezwa kwake, meli hii ilikuwa ikiendeshwa na nahodha aliyeitwa Francesco Schettino, lakini muda walipoamua kuchepuka, meli ilikuwa ikiendeshwa na wasaidizi wake, kwani nahodha alikuwa akipata chakula cha jioni. Majira ya saa 3:30 usiku, nahodha Schettino anadaiwa kurudi katika sehemu ya kuendeshea meli akiwa na mchepuko wake, jambo ambalo baadaye alipinga kuwa halikusababisha majanga yoyote. Anaporudi anakuta vijana wamefanya jambo ambalo yeye hakuagiza. Ni wazi kuwa hawakuelewana wakati anawaagiza, kwani yeye aliwaambia pindi watakapochepuka kukisogelea kisiwa, basi wakae umbali fulani, wasisogelee sana kisiwa kwa usalama wa meli hiyo. Lakini wasaidizi wake hawakumwelewa, na sasa meli ilikuwa imechelewa kukata kona, Hivyo ilikuwa karibu sana na kisiwa. Hivyo nahodha Schettino akaamuru akate kona ya haraka kurudi kwenye maji marefu, lakini ilikuwa too late, kwani sehemu ya chini meli hiyo ikakwanguliwa na mwamba na kusababisha tundu kubwa ambalo lilianza kuingiza maji kwenye meli. Kutokana na hilo, maji yakaingia hadi sehemu ya umeme wa meli, hivyo umeme ukakata kwenye meli nzima na jenereta zikajiwasha. Baada ya hilo, watu waliokuwa kwenye meli hiyo wakaanza kupanic, huku maelezo yakitoka kwamba ni umeme tu umesumbua, hivyo watulie bila shida. Baada ya muda, mafundi wakapata kujua kuwa maji yameingia sana kiasi kwamba yameharibu mfumo mkubwa wa umeme wa meli. Ilipofika saa 4:07 usiku, mamlaka ya bandari katika kisiwa hicho wakawapigia simu na kuwauliza nini kinaendelea. Waliokuwa kwenye meli wakajibu ni umeme umekatika tu na kila kitu kipo sawa. Lakini kadri muda ulivyozidi kwenda, mambo yalizidi kuharibika, kwani tayari maji yalikuwa yameingia kwenye meli na meli ikaanza kuzama upande mmoja. Nahodha alipoona hivyo, akaamua kufanya maamuzi ya kugeuza meli na kuipeleka sehemu ambayo kuna maji mafupi ili lolote likitokea madhara yawe madogo. Baada ya kuona hivyo, abiria wakaambiwa wawahi sehemu ya chini yenye majaketi ya kujiokoa na wengine wakaanza kupanda wenyewe kwenye boti za uokozi. Taarifa ikatolewa kwa abiria waanze kuiacha meli na kupanda kwenye maboti ya uokozi, na jambo la kushangaza ni kwamba mpaka muda huo nahodha Schettino na crew yake hawakuwa wameomba msaada popote, licha ya kwamba msaada ulikuwa karibu sana kwenye kisiwa cha Giglio. Meli ina watu zaidi ya 4,000 na inazidi kuzama, hivyo mara moja boti za uokozi zikaanza kuandaliwa na watu wakaanza kuondoka. Mpaka kufikia saa 4 usiku, watu wengi walikuwa wameshaondoka kwenye meli. Hata nahodha Schettino alishajiokoa akawaacha watu kwenye meli. Schettino akapigiwa simu kutoka bandari akiambiwa arudi kwenye meli ili aendelee na majukumu katika uokozi, lakini hakufanya hivyo. Wakazi wa kisiwa cha Giglio walikuwa nchi kavu wakiwapokea manusura wa ajali hiyo. Mpaka kufikia saa 12:17 asubuhi uokozi ukawa umekamilika, lakini watu 37 walikuwa wamekwama kwenye meli hiyo na wamepoteza maisha. Kulipokucha tu ndipo watu wakaona sehemu ya chini iliyokwanguliwa na mwamba. Kampuni ya bima iliyokuwa inahusika na meli hiyo walishindwa kulipa, kwani hasara ilikuwa kubwa sana. Hivyo wataalamu wakaja wakatoa mafuta yenye meli hiyo na kuanza utaratibu wa kuinua meli hiyo. Ilikuwa si kazi ndogo, kwani meli ilikuwa ni kubwa sana. Ilipofika tarehe 16 Septemba, meli ya Costa Concordia ikafanikiwa kuinuliwa, na hapo ndipo ilipojulikana kuwa meli hiyo ilikuwa nzito, kwani upande uliolaliwa ulikuwa umebonyea katika namna ya kushangaza. Baada ya muda meli ikavutwa na kupelekwa katika bandari ya Genoa, Italy, ambako ilienda kukatwakatwa na ikauzwa kama chuma chakavu. Baada ya uchunguzi wa nani aliyehusika na ajali hiyo, watu watano wakakamatwa, ambapo ni maofisa wa juu wa meli hiyo waliokuwa wakifanya kazi na nahodha Schettino. Sasa kwa habari ya nahodha Schettino, mambo hayakwenda vizuri, kwani anadaiwa wakati wa ajali hiyo Schettino alikuwa na mchepuko wake ambao aliupandisha melini bila ya tiketi, lakini yeye alidai uwepo wa mchepuko wake haujachangia lolote katika ajali hiyo. Licha ya kujitetea kwa kina, Schettino akahukumiwa kwa makosa ya kusababisha meli kupata ajali, kutelekeza majukumu yake na mauaji ya watu. Hivyo akahukumiwa miaka 16 jela, japokuwa alipongezwa kwa uamuzi wake wa kuisogeza meli katika maji madogo, kwani ingekuwa katika kina kikubwa, basi madhara yangekuwa makubwa kuliko yaliyotokea katika meli ya Titanic, kwani meli yote ingezama chini ya maji. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.